Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, mambo vipi? Mwezi wa tano kidogo umekuwa na changamoto kwa taifa la Tanzania, licha ya kuwepo kwa misiba miwili mfululizo mikubwa na mizito, lakini pia mastaa wengi kidogo wamekuwa wakiripoti kutokuwa sawa. Nilikuletea habari hapa inayomuonyesha Marioo akiwa hospitali na amesema alikuwa anaumwa hata kabla ya show yake, na baada ya show yake ameposti tena akiandika "pray for Marioo". Ina maana hali yake bado haijatengemaa, hali yake bado si rafiki. Tuachane na hilo, lakini kubwa zaidi ni Baba Levo, na yeye jana aliomba watu wamuombee kwamba anaumwa. Sasa leo mapema kabisa asubuhi ameposti video inayomuonyesha akiwa katika chumba cha daktari akipatiwa matibabu. Ina maana ndo anaingia katika chumba cha madaktari. Ni wazi kwamba hali yake si njema. Ameweka alama hapa ya kwamba anaumwa na nimeona comments zaidi zimepita hapa. Anasema mimi sijui Kiingereza lakini nyimbo ya baba leo naimba. Mwingine anasema wengine anasema pole Baba Levo, wengine hapa si mwingine akataja aina ya hospitali alipo. So watu wengi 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 naona anasema huko kwenu hakuna wizi, kama upo basi mpeni pole Baba Levo. Mwingine anasema pole sana babake na Levo. Mwingine anasema Baba Levo hili goma kali wi kama mbele, lakini watu wanasahau kabisa kwamba fundi majumba anaumwa. So tuendelee kuombea mastaa wetu ambao kwa namna moja ama nyingine wamepatwa na changamoto ya kupata maradhi hivi karibuni. Kama nilivyokujulisha, Baba Levo ametoka Mbeya ambako walienda kufanya moja kati ya tamasha akiwa na Diamond Platnumz na baadhi ya wasanii wa WCB. Jana walitaniana kidogo na Mbosso, siku ambayo ndo ametangaza kwamba anajisikia vibaya, kumbe ilianza tangu akiwa kwenye ndege, hali yake haikuwa sawa. So tumwombee kwenye kila la heri na Mungu amrejeshee afya yake, kwa sababu bado tunamhitaji B Levo, fundi majumba, baba yake na Levo. Hatua TV with you everywhere.